Leo Umoja wa Mataifa na dunia nzima inaadhimisha kumbukumbu ya mauaji ya watu zaidi ya 8,000 huko Srebrenica ilikokuwa ni mji wa Yugoslavia ya zamani. Mauaji ya kimbari ya Srebrenica yaliyojiri miaka 30 iliyopita yaliashiria moja ya sura ya giza kabisa ya vita vilivyofuata baada ya kusambaratika kwa iliyokuwa Yugoslavia. Zaidi ya watu 8,000 walipoteza maisha, maelfu waliondoka katika makazi yao na familia pamoja na jamii ziliharibiwa kabisa. Katika maadhimisho ya kimataifa ya tafakari na ukumbusho wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1995 huko Srebrenica yanaadhimishwa hii leo Ijumaa, na ni heshima kuwakumbuka wahanga na kusimama kwa mshikamano na wale walionusurika. Mji huo ulikuwa chini ya ulinzi wa majeshi ya UN kutoka Ujerumani wapatao 600 UNPROFOR na kuonekana ni mji salama, lakini ilipofika Julai 11 mwaka 1995, wanajeshi wa Serbia na Bosnia waliuteka mji huo na ndani ya saa 48 walitekeleza mauaji haya yaliyohusisha wanaume wengi huku wanawake na watoto wakisafirishwa nje ya mji huo. Na baadaye viongozi wakuu walishtakiwa kwa mauaji katika mahakama ya ICT kwa viongozi wa iliyokuwa zamani Yugoslavia. Linda Semtandi, SAT Media.